Lakini aliye na hakika, sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
But one who has the surety, I wasn't called to die of disease of a curse.
Asima inakaza usiku mbekwe.
And the asthma was so critical at night.
Lakini Bwana akanijalia tumaini kwa maombi ya watu wa Mungu.
But the Lord enabled me to trust by the prayers of the people of God.
Sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
I wasn't called to die of diseases of a curse.
Mungu ulinitoa kwetu.
Oh God, you took me out of our place.
Sijui kuna Mungu, sijui kuna kusamehewa dhambi.
I didn't know that there is God. I didn't know there is forgiveness of sins.
Hata nione mtu wa Mungu ndiye huyu mtumishi wako, tena nife na magonjwa ya laana.
For me to see the man of God, and I die of diseases of the curse.
Nimekesha, lakini nikiamshwa asubuhi naamini Bwana utaniponya.
I have stayed all night. But when I wake up in the morning, I believe the Lord will heal me.
Hukuniita nife na magonjwa ya laana.
You didn't call me to die of diseases of a curse.
Mungu wa baba missionary utaniokoa.
God of our founder father will save me.
Mungu wa mwanzilishi utaniokoa.
God of our founder will save me.
Asante kwa msamaha na uponyaji.
Thank you for your forgiveness.
Huku niko humu nashinda humu nikitengeneza maneno yangu.
Then I stay all here doing all the chores.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimechoka, vidonge nimekula, hirizi nimevaa, hata zingine zimeshona kwa mifukoni.
I have taken all tablets. I have put on all charms. Some were even sewed on my pocket.
Kama nikupona ningepona.
If it was healing, I could be healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Kungoja huko, natumaini hilo, natumaini hilo, natumaini hilo, natumaini hilo, natumaini hilo.
That waiting and that hope and that trust and the trust and trusting and the trust from 2001,
Kufika 2001 asima ikaenda ile kamili sasa.
asthma came so harshly.
Ilikuwa imepona, lakini hapo siku hiyo ndio ikaja kabisa ile uzima ukaja kamili.
I was healed, but healing came later on.
Paka kesho na kuendelea.
To date and onwards.
Maana Yesu alikuja tuwe na uzima, tuwe nao tele.
Because Jesus came so that we have life and have it abundantly.
Hata wewe tele na kungoja unaizuia wewe kwa kusita kwako.
Abundance is also waiting for you.
Maana huna msimamo hata.
Because you don't have a stand,
Mara ukisikia ngoma zipigwa huko wasema hizo ngoma nazo zinaweza kuniokoa hizo ngoma.
you feel that when the drums are hit, they'll save you.
Ukisikiza kuna bumbumbu la chezo huko wasema huko nako labda kuna nini.
When you hear sounds on this other side, they also go.
Ukisikia huko kuna mtabiri, labda mtabiri huyo leo ataniokoa mimi.
When you see a foreseer, then you are late.
Wachelewa hivyo. Wachelewa hivyo.
You're getting late.
Wachelewa hivyo.
You're getting late.
Miaka yaenda.
And years are going on.
Hivyo unachelewa hivyo.
Then you're being late
Kwa kusita sita na kutokuwa na imani.
because of your hesitance, because of doubt.
Kwa shaka. Haleluya, wachelewa hivyo.
You're being late.
Amen.
Amen.
Maana huna hakika na ufunuo huu aliopewa baba missionary.
Because you don't have of this revelation that was given to our founder father.
Basi wachelewa.
Then you're being late.